Katika kuelezea kwamba kuna wakati hubidi mtu asiswali swala ya jamaa, bali kuswali peke yake ni bora kuliko kwenda kuswali jamaa. Tukasema ikiwa tumekuwa na mitihani, na hii iko mitihani hini, kuna watu wakiona wana haki ya kuwa wao wamejenga msikiti au wao ni kamati ya msikiti au wao ni wasimamizi wa msikiti, yani kwenye ule msikiti wana jambo lolote linahusiana na wao, ndo washaona kuwa wana haki ya kuwa anaweza kuwa imamu. Uimamu ni kitu mbali na uendeshaji msikiti ni kitu mbali. Unaweza kuwa wewe umejenga msikiti lakini hujui kuswalisha. Wewe mwenyewe Suratul Fatiha uzisoma majongo majongo. Sasa usiseme msikiti wangu bwana uno. Wa anna almasajida lillah, msikiti ni haki ya Mungu. Wewe ni msimamizi tu kwenye haki ya Mungu, lakini msikiti hauwi wako. Na ndio ukaona wakati wa Harun Rashid alipokuwa yeye ndio kiongozi, alikosana siku moja na mke wake Zulekha. Harun Rashid mke wake akiitwa Zulekha, akamwambia Zulekha, ukiwa utabaki kwenye ufalume wangu mpaka jua lizame, basi mmekuacha. Sasa fanya bidii utoke kwenye ufalme wangu kabla jua halijazama. Na Harun Rashid alikuwa amemiliki dunia, amemiliki kuanzia mashariki mpaka magharibi. Sasa atoke ndewa. Zulekha akaja kwa Imam Malik, akamwambia Imam Malik, mimi mume wangu ameniambia bwana, maadamu nitabaki kwenye ufalume wake mpaka jua lizame, basi mimi nimepewa talaka, nende wapi sasa, nifanye vipi msipate? Akamwambia nataka kae msikitini, kwa sababu yeye amiliki ardhi yote ila msikiti hawezi kumiliki. Msikiti ni miliki ya nani? Allah. Ona? Lakini leo kuna watu kwa ukosefu wa elimu na kutotaka kuwa karibu na wenye elimu, baadhi ya misikiti yasikitisha, waliojenga hawana elimu wala hawakutafuta wenye elimu, wakawapa mamlaka kamili kumwambia bwana, wewe endesha hapa, kila unaloliona linastahiki lifanye. Leo mtu uko tayari ampe mamlaka mfanyibiashara kamili asimamie biashara zake, akamwambia wewe ndiyo general manager, mimi sikusoma mambo ya biashara, mimi Mungu amenipa pesa lakini sina ujuzi wa biashara. Kwa hiyo wewe biashara yoyote ukiona yafaa kufunguliwa, fungua. Biashara yoyote ukiona yafaa ku expand, expand. Nini? Hataki apate hasara katika dunia yake, lakini watu wako tayari wapate hasara katika dini yao. Ataweka msikiti kisha atafute mtu poka poka amwatie ule msikiti. Ni nini? Nyumba ya Mungu hufaa kuatiwa yoyote? La. Lau angejua umuhimu wa thawabu, angekuwa atafuta anayestahiki ni nani, anayefaa ni nani, anayejuzu ni yupi. Sasa kukakuta saa ingine kuna misikiti, kuna watu wanaswalisha kinguvu nguvu, maamuma hawataki lakini hawawezi, huvumilia. Bora wewe uswali peke yako kuliko kuswali kwa imamu namna hiyo. Na hawaelewi hawa watu, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema watu watatu swala yao hainyanyuliwi juu ya vichwa vao kadiri ya shubiri. Shubiri nini? Yaani ile swala yao hubaki pale pale, haiendi kokote. Mmoja akasema rajulun ya ummu nasa wa hum lahu karihun, mtu huswalisha watu na watu hawampendi, ana tabia mbaya, haipendekezi, au hajui namna ya kuswalisha. Sio mimi simpendi huyu, si timu yangu, si chama changu. Hizi zama hazina maana. Hizi zama zilokuweko sasa yao hazina maana, dini ndio yenye maana. Hizi zama hazina maana, hazina faida kwa jamii, hasa hizi zama za kwetu Afrika. Zina faida kwa wale walioko kwenye zama tu, lakini kuleta manufaa Kwa wananchi hazina faida. Nimeishi nazo kuanzia wakati wa KANU mpaka sasa, sijaona chama kimeleta faida kwa wananchi kama wananchi, lakini zimeleta faida kwa wao wenye chama. Jana nilikuwa safari, mimi nimeingia hapa Mombasa, cha kusikitisha, airport mashini ni moja tu ya kuangalia mizigo. Watu wamesimama takriban hawapungui watu 400 wameshika foleni. Adhabu. Waheshimiwa, na jana kulikuwa kuna waheshimiwa wamekuja, wao huingia kwa VIP hawajui huko. Mimi ningekuwa naweza kumshauri rais, ningesema kila mheshimiwa lazima apite mahala panapita watu. Lazima. Sawa, kama mizigo yake haitoangaliwa sawa, lakini apite aone. Sasa wewe watarajia Minister of Tourism. Wewe fikiri yule mzungu anayekuja atakuja tena Mombasa kwa dhiki ile? Dhiki. Watu wamesimama takriban zaidi ya masaa, sio saa moja. Na hawa customer wa kwetu hawafai kukuona na nguo ina alama ya upya. Yaani wewe hata ukiwa Kenya ununue mitumba na ukienda nje ununue mitumba. Kiona kitu tufungua, ina nini? Fungua, ina nini? Wakati wenda. Wanatesa sana watu. Kama hapa Mombasa kunao Wizara ya Tourism, iende pale airport ikaangalie watu wanavoteswa. Wanateswa sana. Haya nimeona mimi jana. Nikasikitika sana. Ingekuwa rais lazima alazimishe kila anayekuja mheshimiwa apite wanapopita watu, aone zile challenges watu wanaozipata. Wao hawajui, wakija VIP wamechukua mabega, wametoa garini, wewe kwanza ndege unasimamishiwa huko, we mpaka ukifika kwenye mzigo umechoka, unatembea dakika 15 nzima. Haya, ukifika tena adhabu ya mizigo. Basi jana kuna mmoja akanambia, ustadh, umeona adhabu hii? Kamwambia hii si adhabu, kuna adhabu yauma yaqumu nnasu yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Nyinyi leo piteni kwenye VIP, kesho mtakwenda kusimamishwa kwenye queue na nyinyi. Kama tulivyoteseka sisi hapa hatuna VIP, inshallah Mwenyezi Mungu asitutese na huko. Lakini ikiwa mumepewa wadhifa hamkusimamia, leo maona raha, mkiingia airport mwaingia tu, hamuulizwi, mkitoka hamuulizwi, waulizwao hamtaki kuwajua, wateswao hamtaki kuwajua, lakini kuna na kesho. Mifano ni hini hini. Leo wewe una VIP hapa, jiulize kesho unao VIP? Utapita tu. Mtume swalla sallam asema kuna watu watapita kalbarqil khatif, hawana mizigo, sababu walikuwa na mizigo mengi hapa, kule hawana tena mizigo, mizigo yao mepesi. Na kesho kuna watu huko, faman khaffat fa amma man thaqulat mawazinuhu, semaje Mwenyezi Mungu? Wa amma man khaffat mawazinuhu fahuwa wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin. Hii maelezo ni haya haya. Una mabegi hapa, mabegi ya hapa ni dhulma, ni unyanyasaji, ni upokonyaji, ni uchukuaji haki za watu. Umepewa jukumu wewe kusimamia watu, kulisimamia wewe, jisimamia wewe mwenyewe tu. Wao izungukia wakistarehe na magari brr, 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 hawana lolote walifanyalo. Lakini kuna na kesho kiyama. Sisi tutawaambia kuwakumbusha. Leo piteni, hakuna roadblock mtasimamishwa, hakuna nini, lakini muyue waqifuhum. Mwenyezi Mungu asema innahum mas'ulun. Waqifuhum, wasimamisheni. Huku hakuwasimamishwi, lakini huko utasimamishwa. Mwenyezi Mungu katika aya ambayo kwamba yatisha sana anasema wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Ikiwa mitume wataulizwa, awe kinyozi unaonyoa watu haki zao, mitume wataulizwa. Wala nasalanna, tena ikaja kwa taukidi, tutawauliza tuwaulize. Kisha wala nasalanna almursalin, hata mitume tutawauliza.
Subhanallah. Sasa saa ingine unaweza kuwa wewe ni unaswalisha watu na watu hawapendi kuswali nyuma yako, kwa sababu una mambo hayapendezi katika jamii, una mambo yanatukiza katika jamii. Hakikisha ukiswalisha, na mimi nawaambia siku zote hapa msikitini, kama kuna mtu hapendi mimi niswalishe, anambie, tapisha yeye. Mimi si muhimu niswalishe, wala mimi sijawahi kutangaza mahala mimi ni imamu, kwa sababu mimi naona hii si opportunity, hili ni jukumu kwa Mungu. Hii si opportunity, hii si nafasi, jukumu kwa Mungu. Naenda kuulizwa, nastahiki kuwa imamu? Lakini kuna watu akija yeye hata kuuliza, hata kuingia tu aswalishe. Ya akhi, haya si ya kukimbiliwa, hawa ni ya kukimbiwa. Al-Imamu al-A'zam, Al-Imamu Abu Hanifa, shekhe la maimamu wote, aliambiwa bwana, hakuna anayestahiki kuwa kadhi ila wewe, wewe ndio utasimamia mambo ya Waislamu. Akasema mimi sifai. Kwa nini? Asema mmesema sifai, kama ni mkweli mimi sifai, mimi sifai. Kama mimi mrongo, mrongo hafai kuwa kiongozi. Sasa mweni nyinyi, mimi nimeambia mimi sifai. Kama nisemalo mkweli mimi sifai, basi mimi sifai. Kama nisemalo ni urongo kwa mimi sifai, mrongo hafai kuwa kiongozi. Akashindwa. Angalia watu wanavyokuwa wanakimbia uongozi. Leo watu ukimbilia uongozi, mimi nataka kuwa, mimi nataka kuwa. La ilaha illallah. Innakum satahrisuna ala al-imara, Mtume alisema mtapigania, lakini wasatakunu nadamatan yaum al-qiyama, mtajuta kisha siku ya kiyama. Mtu atajuta hata kama hakuwa kiongozi kwa watoto wake, hakuwa kiongozi kwa mke wake. Tosha wewe iongoze nafsi yako pazuri. Jalaluddin Rumi asema atadayun, udini si wa kuwamiliki watu. Udini ni kuweza kuimiliki nafsi yako. Usimuone yule alokusanya watu wengi, watu wengi umsikiliza, huyo ana dini kweli. Mwangalie ule vipi aloimiliki nafsi yake, anaipelekesha itakiwavyo, anaipelekesha atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huyo ndio mutadayin, ana dini ya kisawasawa. Usikisie watu wanakufuata kiasi gani, watu wanakusapoti kiasi gani. Kisia nafsi yako inakufuata wewe utakavyo, sio wewe waifuata nafsi. Wa amma man khafa maqama rabbih wanaha nafsa anil hawa. Haitoshi wewe umwogope Mungu tu na uikataze nafsi yako. Fa innal jannata hiya almawa. Sasa hapa hakuna budi uenda peponi, lakini wewe nafsi itakalo, yalla twende waraho, uko nyuma yake. Mwenyezi Mungu akasemaje? Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa qad aflaha man zakaha. Unaona, bas khalas. Mwenye alofaulu ni yule aloitakasa nafsi, haimpeleki itakavyo, yeye yaipelekesha. Wan nafsu washaitanu fa'sihima wa inhuma mahallaka an-nusha fattahimi. Nafsi na shetani siku zote ziasu hizi, usizifuate. Wa inhuma mahallaka an-nusha, hata wakakupa nasaha nzuri, bwana haina neno, wewe nawe tukua, wewe utakufa maskini, umepata nafasi hiyo, uko kwenye jukumu zuri, kula nawe, hukukatazwa kula. Fatahimi, ituhumu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.